Hello, habari, natumai wote ni wazima, mpo nami kijana wenu Shaaban Ali. Karibuni katika video nyingine. Leo nitazungumzia njia nne za kupunguza matumizi ya bando katika simu yako. Njia nne za kupunguza matumizi ya bando katika simu yako. Of course nimepokea comment na complain za watu kwamba siku hizi simu zimekuwa zinakula mabando. Kwa hiyo leo tutajifunza njia nne za kupunguza matumizi ya bando katika simu yako. Kama una enjoy na kupenda maudhui ya aina hii, please usisahau kusubscribe na kuwasha alama ya notification ili kuweza kupata taarifa hizi kwa wakati. Let's go. Kuna njia nne za kupunguza matumizi ya bando katika simu yako. Njia ya kwanza inaitwa restricting apps background data. Restricting apps background data ni kwamba tunapokuwa tunatumia simu zetu, kuna baadhi ya application hata kama wewe hauzitumii zinakuwa zinaendelea kurun na zinakula bando. Kwa hiyo tunaenda kuangalia namna ya kuzizuia application ambazo zina run behind the scene. Namna ya kwenda kuzizuia application hizo ni kwamba unaingia setting. Baada ya kuingia setting, unaenda kwenye kipengele kinaitwa apps, hichi hapa. Baada ya kuingia hapa, na mara nyingi sana hizi zinakuwa ni zile applications za social media. Kwa mfano hapa, mfano social media tunaitafuta inaitwa Facebook, tunaibonyezea. Tukisha kuiclick hapo, tutakwenda kuna kitu kinaitwa mobile data au mobile data usage. Ukikiklik hapa, kisha kufungua, tunaona hapa kuna kitu kinaitwa allow background data usage, kwamba hii simu au mara nyingi simu zote hii inakuwa ipo on, ni mara chache sana kuikuta imezimwa. Kwa hiyo hapa unazima. Ukisha kuzima, ina maana umeizuia hii application kula data wakati wewe hauitumii. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya kwanza, na hiyo ndio namna ya kuzima au kuzima background data ambazo huwa zinakwenda kwa application. Kwa mfano hapa tunaenda kwenye application nyingine, tunaitafuta tufanye Instagram. Ukisha kuchagua Instagram, unakwenda kwenye mobile data na hii pia unaizima. Kwa hiyo hapo kwa namna moja au nyingine tutakuwa tumeliokoa bando letu kwa njia ya kwanza ambayo inaitwa restricting apps background data, yani kuzizima application ambazo huwa zina run behind the scene. Pili ya kupunguza matumizi ya bando katika simu yako inaitwa auto updates. Hii ni kwamba kuna baadhi ya application huwa zinajiupdate zenyewe pasipo kufuata maelekezo yako au kulingana na settings zilizokuwa zimefanywa by default hapo awali. Namna ya kuzizuia application ambazo zinajiupdate zenyewe pasipo na maelekezo yako, unaingia Play Store. Ukisha kuingia Play Store, katika huku upande wa kulia kwa juu kuna profile picture yako, utaibonyezea. Baada ya kuiclick hiyo profile picture itakupa hizi option, utaingia katika setting. Baada ya kuingia katika setting utaikuta hii network preference, chini yake imeandikwa data usage, utaiclick. Baada ya kuiclick hapa tunaona kuna kipengele kinasema auto update app. Kwa hiyo hapa utabonyeza. Kwa hiyo ukisha kukliki hapa utaikuta kuna over any network data charge, kwamba hii zinajiupdate kwa kula bando lako katika simu. Utaikuta kuna over wifi only, kwamba utakapokuwa connected na wifi, lakini chini kuna do not au don't auto update app, kwamba hizi zitakuwa hazijiupdate automatic. Mimi mwenyewe napendelea kuseti hii ya chini. Kwa maana hiyo ukiweka hii ya chini, sio kwamba utakuwa huwezi kuziupdate, utakuwa unaziupdate pale wewe mwenyewe unapojisikia. Haya, alafu baadaye utabonyeza okay. Lakini pia hapa tunaona kuna autoplay video. Hii pia kuna baadhi ya video ukiingia katika Play Store huwa zinajiplay zenyewe, lakini utachagua don't autoplay video. Kwa hiyo uta okay. Na hiyo ndiyo njia ya pili ya kuzuia matumizi ya bando katika simu yako. Hapa tumezuia application ambazo huwa zinajiupdate zenyewe pasipo na ridhaa yako, nawe huwa unajiuliza bando lako linaenda wapi. Hiyo ndiyo njia ya pili. Njia ya tatu tutaangalia kuna kitu kinaitwa Enabling data saver, namna ya kuiwasha. Yaani hawa wazungu wenyewe wanajua kabisa kwamba hizi simu zitakuwa zinakula bando pasipo na ridhaa yako. Kwa hiyo wameweka switch maalum kwa ajili ya kwenda kuzima, na hii ndiyo njia ya tatu ya kuzuia matumizi ya bando katika simu yako. Hii enabling data saver, unaingia katika setting. Baada ya kuingia katika setting, unaingia hapa katika masuala ya connection, lakini baadhi ya simu zitakuwa zina network and internet, yani hapa kwenye connection. Baada ya kuingia kwenye connection, kuna kipengele kinaitwa data usage, utaingia hapa. Kwa hiyo kisha kuingia moja kwa moja hapa, hii tunaiona kwamba hii ndio data saver, ni switch maalum kwa ajili ya kusave bando lako katika simu. Simu nyingi hii inakuwa imezimwa, kwa maana hapa tunafanyaje? Tuna switch on. Tukiswitch on ina maelekezo yake hapa, una turn on tu. Kwa hiyo hapo, hii ni njia ya tatu ambayo pia utakuwa umeliokoa bando lako katika simu. Hii ni njia ya tatu. Usikose kuangalia njia ya nne, huenda ikawa ndio bora zaidi. Katika njia hii ya nne inaitwa setting data limit, yaani unajiwekea au unakadiria kiwango cha matumizi ya bando lako. Namna ya kuseti, unaenda setting, baadaye unaingia hapa kwenye connection, lakini simu nyingine zimeandikwa network and connection, unaingia. Baada ya hapo unaenda katika data usage. Ukisha kuingia kwenye data usage, unatakiwa hii data iwe on hapa, ndo hii nini data warning au data limit unaweza ukaiseti. Ikiwa off unakuwa hapa haipo active. Kwa hiyo kwanza unawasha data, ndo baadaye unaenda katika hii data warning au data limit. Imeanza na billing cycle. Ukisha kuingia humu, umeona mfano kama mimi hapa nimejisetia hii starting bill cycle ni ile tarehe ambayo wewe umejiunga. Yaani kwa mfano umejiunga na bando ile siku ambayo tarehe ambayo wewe umeunga bando tarehe hiyo. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi leo hapa tarehe 21, hapa na set tarehe 21, alafu data limit kwa mfano nimejiunga GB 5, set na set hapa GB 5. Kwa hiyo huku kuna GB. Hata kama umejiunga kifurushi cha MB unaweza ukachagua MB au, lakini mimi nimejiunga GB, kwa hiyo na set kwamba sitaki kutumia zaidi ya GB 5. Haya, hapa kwenye data warning kwamba kuna ile bundle la karibia kwisha, mimi hapa naiambia itakapofika GB 3 inipe warning kwamba GB zimebakia 3, au unaweza ukaweka GB 4 kwamba nimejiunga GB 5 lakini itakapofika GB kwisha zimebakia GB 4, au sio zimebakia GB 4, kwamba tayari GB 4 zimetumika, inipe warning. Kwa hiyo nitaset hivyo. Kwa hiyo starting bill cycle ni ile tarehe ambayo wewe umejiunga. Data limit hii ni kwamba ile asilimia ya bando ambalo umejiunga ndo una set hapa. Data warning kwamba data ilishatumika, kwamba inakupa warning bando lako linakaribia kwisha, una seti kupitia simu yako. Na hii ndio njia ya mwisho katika njia kuu za kuzuia matumizi ya bando lako katika simu. Kama video hii itakuwa imekusaidia, tafadhali usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe, like, share na marafiki, na usikose video zinazofuata.